Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho HARMONIZE bwana amekifanya baada ya muda mrefu kidogo. Wadau nadhani walikuwa wana kiu kidogo ya kumsikia kijana wao. Sasa kuna mambo mazito kwelikweli HARMONIZE ameamua kuyaleta kwa mashabiki zake, lakini kabla hatujafika mbali, nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe bwana, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update ambazo tunazichimbua kutoka mbali sana huko mitandaoni kwa ajili tu ya kukuhakikishia kwamba upitwi na chochote kile ambacho utakuwa uko interested nacho kupitia game hii hapa ya muziki wa Bongo Flava au entertainment industry kwa ujumla. Kwa hiyo cha msingi hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update kibao kama hizi. Sasa leo nataka tuzungumze kuhusiana na jambo ambalo tumekutana nalo huko mitandaoni kutoka katika page ya Instagram ya HARMONIZE pale juu katika Insta story, lakini pia vile vile tunakupa na kabaka post story ambacho kinahusiana kinamhusu HARMONIZE na huyu jamaa. Huyu hapa bwana ni producer. Ni producer wa hit song nyingi tu ambazo tunazifahamu kutoka kwa HARMONIZE. Huyu jamaa ameproduce nyimbo almost, yani ni almost asilimia 70 ya ngoma zote ambazo HARMONIZE ameshawahi kuzitoa na zikawa hit. Huyu hapa si mwingine bali ni B-Boy Beats, ni producer wa HARMONIZE kwa muda mrefu, lakini hawajakuwa wakifanya kazi kwa kipindi fulani hivi cha ni miezi au tunaweza kusema kwamba ni miaka kadhaa. Hawa jamaa bwana hawaja link pamoja studio kwa ajili ya kutengeneza kazi. Bwana ni takriban miezi 7 hivi hawa jamaa hawajafanya kazi pamoja, na ni kitu ambacho tulikuwa tunajua kabisa kwamba B-Boy ndo mtu ambaye ameshatengeneza ngoma nyingi sana za HARMONIZE na zikaenda vizuri. Yaani huyu jamaa anamfahamu, yani anamjulia HARMONIZE sauti yake iko vipi na anajua afanyeje, amtengenezee mdundo wa aina gani, mixing ifanywe vipi, mastering na vitu vingine kama hivyo katika ngoma za Konde Boy. Sasa HARMONIZE bwana amefurahi sana kushirikiana tena na producer wake huyo B-Boy Beats baada ya muda mrefu sana kupita, na hata yeye mwenyewe pia ameshindwa kujizuia. HARMONIZE ameamua posti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hiyo situation. Ameandika kwamba never seen my bro B-Boy Beats, it's been 7 months. Umeona, anasema kwamba ni hajaonana na rafiki yake B-Boy Beats kwa muda wa miezi 7 sasa hivi. Umeelewa bwana? Yani Konde bwana hajakutana na B-Boy kwa ajili ya, yani hawaja link ile kwa ajili ya kufanya kazi, yani hawaja link kikazi zaidi kwa muda wa takriban miezi 7 sasa hivi. Akaendelea kusema, amesema kwamba bwana tumekutana leo and we are making EP hits 7 we call it. Umeona bwana, anasema kwamba bwana hapa sasa HARMONIZE bwana hajaachiaga EP kwa muda mrefu sasa anakuja na EP. Yani hii ndio introduction ya EP mpya kabisa kutoka kwake Konde Boy. Tunajua kabisa kwamba HARMONIZE bwana ni mtu wa kuachiaga maalbum. Yani huyu jamaa yeye ana ngoma nyingi sana ndani. Umeona? Huaga anaachiaga album na wala huaga hazipromote, yeye anaziacha tu. Na mpaka sasa hivi kama juzi hapa nilikuletea update kwamba HARMONIZE bwana ana album mbili ambazo zinafanya vizuri zaidi hapa Afrika. Nazungumzia Made for Us pamoja na High School ni album ambazo bado zinafanya vizuri katika top 20 list ya album kali hapa Bongo, au kupitia ukurasa wa kupitia Spotify streams. Hizi album mbili zinakimbiza bado mpaka leo hii. Sasa ameamua sasa kuja na EP, na hii EP bwana itakuwa ni EP na ngoma 7. Umeona watu wengi sana wanafanyaga EP na nyimbo 3 4. Album inakuwa na nyimbo kama 7, lakini kwa upande wa HARMONIZE anafanya tofauti, anakuambia kwamba EP itakuwa na ngoma 7. Album zake tunajua kabisa huwaga jamaa anashindiliaga ngoma 24 humo ndani kama Chris Brown. Umeona bwana. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Konde Boy bwana amesema kwamba anakuja na EP ina ngoma 7 kutokana na kwamba hajakutana na mshikaji wake kwa miezi 7. Kwa hiyo anakuja na ngoma 7 ambazo zitakuwa katika EP, na akiwa ameshirikiana na mshikaji wake huyo producer wa HARMONIZE wa muda mrefu anaitwa B-Boy Beats. Sasa basi hapa jamaa amesema kwamba we call it 7 hits, alafu akasema kwamba na ametoa mpaka jina la hii EP itaitwa 7 hits. Umeona bwana, 24/7, 24, kwa sababu ngoma zote tumezifanya ndani ya masaa 24 kuanzia saa 4 usiku muda huu hapa wa Tanzania time, Tanzanian time leo hadi kesho muda kama huu, one day, utakutana nayo 27. So okay, hii ngoma kumbe haitwi 7, hii ngoma inaitwa 20, hii ngoma haitwi 7, inaitwa 24. Yani hii EP, sorry, sio ngoma, ni EP. Hii EP bwana itaitwa 24 kutokana na kwamba hii EP imefanywa ndani ya masaa 24.
Unaona bwana. Kwa hiyo kwa wadau wa mziki wa Bongo Flava, wadau na mashabiki wa HARMONIZE wajiandae kwa EP ambayo inakuja. EP inaitwa 24 kwa sababu imefanywa ndani ya masaa 24, yani kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 4 asubuhi EP itakuwa imekamilika na itaachiwa. Hajataja kwamba ataachia lini, lakini still tayari mtakuwa mmeshapata hiyo update kwamba HARMONIZE anakuja na EP na mpaka jina ameshalitaja itaitwa 24. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna peji nyingi sana kiukweli zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano nataka nikuelezee hapa. Kwa mfano kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba bwana HARMONIZE kutengeneza EP yenye ngoma 7 kwa muda wa masaa 24 tu. Bwana huyu jamani kiboko. Yeah, of course. Sasa ngoja nikwambie, kuna watu najua kabisa katika comment section hapo wataanza kusema kwamba bwana huwezi kutengeneza ngoma 7 ndani ya masaa 24. Ngoma nyingi ambazo zina trend zinatengenezwa ndani ya nusu saa. Kwa sema ule ukweli, kama nilishawahi kutoaga mfano, moja kati ya ngoma ambayo ili break record kwa kufikisha views milioni 100 hapa Afrika ni ngoma ya Tekno inaitwa Pana. Pana ilitengenezwa ndani ya dakika 30. Chapo tu. Pap pap pap, mtu kaingia studio, kasikiliza mdundo, akaanza kulopoka tu, baby Pana, naona ngoma ikaenda ndio ikafikisha views milioni 100 kwa mara ya kwanza kabisa hapa Afrika. Umeona bwana eh? Haya, sasa kama kwa ratio hiyo mtu kutengeneza ngoma 7 kwa mtu ambaye ana experience ya muda mrefu kama huyu ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ndani ya masaa 24 HARMONIZE bwana ametengeneza ngoma 7 zitakuwa katika EP na EP itaitwa 24 kutokana na kwamba imetengenezwa ndani ya masaa 24. Na ngoma ziko 7 kutokana na kwamba yeye na mshikaji wake B-Boy Beats hawajakutana kufanya kazi kwa muda wa miezi 7. Nadhani umeelewa sasa history ya hii EP inakuja vipi. Umeona bwana. Haya, kuna page nyingine hapa pia wameposti wakasema kwamba HARMONIZE kufanya balaa ndani ya masaa 24 tu. Alafu akaandika hapa chini kwamba bwana msanii wa Tanzania HARMONIZE TZ ameingia studio na producer wake B-Boy Beats majira ya saa 4 usiku kuandaa extended play, yani playlist yani EP itakayoitwa 24 kwa sababu inaandaliwa ndani ya masaa 24 ikiwa na nyimbo 7. Hii ni kwa maandalizi kuelekea ujio wa albamu yake mpya ambayo ameidokeza kwamba ataiachia hivi karibuni. Umeelewa? Sio tu kwamba EP, mwamba anakuja na album vile vile. Kwa hiyo hii ni balaa. Hii ni balaa. Ngoja tusikilizie, time will tell, yani muda utasema, muda utaongea. Kadri ya muda unavyozidi kwenda tutapata majibu kuhusiana na ujio wa album pamoja na EP ya mtu mzima HARMONIZE. Lakini nitatangulia kwanza EP ya ngoma 7 ambazo zimetengenezwa kwa masaa 24. Ushawahi kusikia EP ya masaa 24? Tusubiri hapa ya HARMONIZE itakuwaje, itakuwa na hit 7 humo ndani. Weka maoni yako bwana. Sina cha kusema sana. Cha msingi zaidi ni kwamba usio unapitwa na update kama hizi, mastori makali kutoka huko mitandaoni na sehemu nyingine tofauti tofauti kuhusiana na entertainment industry kwa ujumla. Hakikisha tu unakuwa karibu nasi, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Yani hicho ndio kitu cha msingi zaidi, ndio maana huwaga nakusii mara kwa mara kwamba make sure bwana, hakikisha tu umesubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo zina trend huko mitandaoni. So make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.